Girl, you're so loud. Here I am, so tell me, what do you wanna say? That is me who was calling all the day. I'm not from Kenya or Uganda or USA. Listen, punguza punguza kushika simu, utakuja ufe na pressure. Mi mwenzio mtamchumbani, ndo maana namuendesha. I'm also pretty, so tulia, punguza mapepe. Mume ni wako akiwa.
Boys and girls, ladies and gentlemen, nawakaribisha sana kwenye Spotlight na niwaambie tu leo we got beautiful lady anajulikana kwa jina la Amanda. Amanda yule wa hip hop sasa. Tuachane na Amanda Zuchu. Nikukaribisha sana kwenye Spotlight ya leo. Tupo na mdada ambaye ameweza kutrend vizuri sana kwa kumjibu Zuchu ile ngoma ya Amanda. Na unajua ni mdada huyo anaitwa nani? Ametokea tokea wapi? Anafanya mziki, imekuwaje? So tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga story nyingi sana. Nikukaribishe Gladi. Karibu. How do you feel by the way?
Asante. I feel so good kwa kweli. Yeah.
Okay, nimependa kitu ulichokifanya kwenye ngoma ya Amanda ambapo wewe umekuja kwenye engo tofauti kama kumjibu. Nilikuwa tamani kujua labda story yako kidogo kwanza. Jina lako halisi unaitwa nani na ilikuwaje situation mpaka ukaona hapa nikija kwenye engo hii ya kumjibu wa Amanda, I mean Zuchu, tena kwenye engo ya kuchana? Na ulikuwa unatarajia kupata mafanikio, let's say kuonekana, kupata interview, kutafutwa na vitu kama hivyo? Tuanzie kwanza hapa, jina lako kamili unaitwa nani?
Jina langu halisi mimi naitwa Gladi.
Tuongee na Watanzania wale pale wale.
Gladi ndo jina langu halisi, lakini pia kwenye sanaa natumia hilo hilo Gladi, au unaweza ukaniita Gladi TZ. Idea ya kuja na hii Amanda Challenge ilitokana na wimbo wenyewe wa Zuchu.
Okay.
First nilifanya challenge, yani kama ile clip ya kusapoti tu wimbo. Baada ya hapo katika kusikiliza nikaona kama mbona hili kama ni swali ambalo mimi naweza kulijibu. Yani naweza kuandika na nikawa huyo Amanda ambaye Zuchu anamtafuta.
Okay.
Nilifanya tu kama challenge nyingine ambavyo nafanya, sikuwa na matarajio yoyote makubwa. Lakini imekuja kitofauti, imepokelewa vizuri sana, imeleta mabadiliko. Yani kwanza nimewa-inspire wengi, nimeona sasa hivi challenge za Amanda zimekuwa nyingi, watu wengi wameanza kuijibu. Yeah, kwa najisikia vizuri sana yani kwa hilo.
Ilikuwaje wewe kuamua kujibu kwenye engo ya kuchana, kurap, kwa sababu hata ile beat aliyoimbia Zuchu Amanda yenyewe ukiimba inaenda kama alivyofanya Zuchu, lakini pia ukifanya kama unachana rap inaenda vizuri. Nani alikupa hiyo idea? Unafanya muziki wa rap kwani?
Mimi napenda sana rap.
Okay.
Yani napenda sana kurap. Alafu pia ukiangalia lile beat ni kama drill fulani hivi. Yaani ukisikiza kabisa linahitaji kwamba upite na rap, sio kuimba. Sijajua lakini mimi kwa nilivyosikiza nikaona kama nikirap ndo inakaa.
Unaona kama Zuchu haijaitendea haki kiupande fulani kwa kuimba?
Hapana. Hapana, kaitendea haki sana. Kwa sababu unajua beat inatofautiana na idea. Kwa idea ambayo nilikuja nayo mimi ningeimba ningezingua.
Okay.
Kwa idea ya Zuchu kwa alivyoimba ndo imekuwa sawa. Mpaka na wengine tunapata idea kwamba ngoja nijibu hivi. Yeah.
Katika maisha yako personal mwenyewe isha kutokea situation ambayo kama hii ambayo umeimba vile umemjibu Amanda?
Haijawahi kutokea.
Isha, yaani poa, hujawahi wewe kuwa Amanda, let's say ushaikuwa kwenye mahusiano alafu ukaona michongo chongo fulani hivi mpenzi wako anasumbuliwa na kina Amanda na
Yes, sijawahi. Hapana, sijawahi kuwa Amanda.
upo kwenye mahusiano?
Hapana.
How old are you?
I'm 19.
Wow, 19.
Yeah.
Wow, unasoma bado au?
Hapana, mimi sisomi.
Okay. Na mziki umeanza muda gani labda? Kwa sababu ulivyoimba mule, ulivyochana, unaonekana sio mtu ambaye ni mtu mpya, yani tuseme unajifunza underground, hapana, ni mtu ambaye una experience kidogo.
Official kabisa mziki nimeanza 2021 nikiwa form 3. Ndio nimeanza kurekodi na kuandika nyimbo.
Okay. Sawa. Msanii gani wa kike wa hip hop kutoka hapa nyumbani Tanzania ni mtu ambaye unamfuatilia kwa namna moja au nyingine, ni mtu unayejifunza, unatamani labda hata siku kufikia viatu vyake au kupita alipofika yeye sasa hivi, labda unamwangalia hasa kwenye hip hop?
Labda niseme wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye hip hop kwa Tanzania.
Mimi nataka kwanza tuanze na huyu ambaye wewe kama role model wako
Sasa mimi role model wangu sio wa kike.
kwenye hip hop.
Kwenye hip hop mimi namwangalia sana Toxic.
Toxic. Yule ambaye anamwimbiaga sana Abigail Chams.
Huyo huyo.
Kitu gani ambacho unapenda kwa Toxic au kwenye hip hop ya Toxic?
Toxic, kwanza napenda anavyolitendea haki jina lake la Toxic. Yaani kweli ni toxic.
Hapo hapo mimi nakaa Mbagala Mbagala kule Tandale, unajua hatunaga mambo ya English medium Kayumba. Sasa hivi Toxic kwa Kiswahili ni nini? Lina maana gani?
Fuvu.
Fuvu.
Yeah.
Okay.
Ukiangalia yani kwanza kuanzia kwenye utungaji wake, Toxic ana mistari fulani hivi ya tofauti ambayo ukisikiliza hadi mwenyewe unawaza aliwaza nini? Yaani anavyojiita kweli sound ya bufa kweli. Yaani Kiukweli namkubali sana aina yake ya kurap.
Okay. Ushawahi kumtafuta labda Toxic tuchape goma labda tufanye collab na vitu kama hivyo au kuna ku appreciate?
Sijawahi kumtafuta, lakini nahisi yeye mwenyewe atakuwa anajua kwamba namu appreciate kwa sababu unajua TikTok yangu kuna baadhi ya video nimezitoa, lakini mara ya kwanza ukianzia chini mpaka juu nimerap nyimbo za Toxic tu.
Wacha.
Yeah, mistari ya Toxic tu. Mara chache sana kuchanganya. Kwa watu tu walikuwa wanajua kwamba namkubali. Nahisi yeye pia anajua kuwa namkubali.
Sitaki kuamini hakuna msanii wa kike kutoka hapa nyumbani ambaye anaimba hip hop ambaye anakuvutia hata kidogo mpaka Toxic.
Yupo Lakisha.
Akaja Lakisha.
Lakisha ananivutia, Rosalie, Frida Amani. Wapo wengi sana ambao wananivutia.
Lakini kwa nini imekuwa kwa Toxic ambaye ni mtoto wa kiume sio mtoto wa mwanamke mwenzako labda?
Kila mtu na ladha anayoipenda. Kwa kweli mimi napenda aina ya rap ya Toxic. Yeah, ipo tofauti. Na pia napenda freestyle zake. Yaani akiwa anapita kwenye freestyle mpaka
Noma.
yani noma sana.
Sawa. Zuchu Amanda ni ngoma ambayo inafanya vizuri right now, au sio? Na kwa the way ulivyokuja na challenge yako ya utofauti, watu wameenda nayo, wamekusupport kwa engo fulani. Nataka kujua Zuchu amekutafuta kwa namna moja nyingine kukupongeza au kwa kuonyesha tu appreciation kwa the way ulichokifanya kile, kwa sababu ni kitu cha tofauti, challenges zimefanywa nyingi sana.
Kunitafuta hajanitafuta, lakini kaonyesha kwamba amekubali wimbo, amecomment, amenipost. Juu ni jana pia kariposti video nyingine, challenge ya Amanda nyingine ambayo nilipost.
Wewe hapo
Kwa hiyo anaonyesha kabisa kwamba ni kitu ambacho amekipenda.
labda ungepata nafasi ya kukaa na Zuchu kutokana na ulichokifanya, angekuita labda mkakaa chini, ni kitu gani ungekuwa unatamani kumwambia? Labda sema Zuchu huyu hapa pap.
Yapo mengi ya kuongea.
Tufanye basi Zuchu yule pale.
Cha kwanza, yeye ni role model wangu mimi, ndo aloni inspire kuendelea kufanya mziki na kuanza mziki. Toka nikiwa shule mimi nilikuwa naitwa Zuchu.
Wacha.
Yeah, mpaka namaliza.
Kwa engo gani ulikuwa unaitwa Zuchu? Ulikuwa unafanana naye au kutokana ulikuwa unaimba au mavazi?
No, nilikuwa naimba nyimbo zake, yani zile nyimbo zake mimi nabadilisha naimbia shule yetu.
Acha.
Kwa mfano yeye anaimba ile sijui Tanzania ya sasa mama.
Ile ya Mama Samia.
Mi nilikuwa naika shule yetu hilo mbaya sasa mama. Kwa yani nikaga naitwa Zuchu mpaka namaliza. Sio mpaka leo watu kuna baadhi ambao nimesoma nao wananiita bado Zuchu.
Bado watu wanakuita.
Yeah, kwa ni role model wangu, namkubali sana, napenda jinsi anavyohustle kwenye mziki, napenda anavyokuja na utofauti kwenye game. Unajua muda mwingine ukiziangalia nyimbo za Zuchu mwenyewe unashangaa kwamba jamani ni nini? Lakini ni mtu ambaye analeta mabadiliko. Ukiangalia Amanda, sijui aliwaza nini, lakini ni mziki ambao yani wa tofauti. Unaona hata kipindi ametoa Amanda watu wengi walikuwa na doubt nyimbo gani ni nini?
Watu hawakuelewa mpaka akafikia hatua akasema mashabiki niacheni.
Lakini ukiangalia sasa hivi ni hit song. Yako ni mtu ambaye yupo tofauti, namfuatilia sana, nampenda sana na napenda jinsi ambavyo analeta mabadiliko kwenye game.
Ni msanii gani wa Bongo Flava mpaka sasa hivi unatamani kufanya naye kazi? Let's say ikitokea nafasi ya kufanya naye kazi, unatamani huyo ndo uanze naye, yani wa kwanza ni huyu, da nikimpata huyu itakuwa manifesting yangu labda imetimia.
Mimi natamani tu kufanya kazi na wote kwa kweli. Siwezi kummention mmoja. Yeah, unajua unaweza ukammention kumbe yupo mwingine huko anatamani kufanya kazi na wewe sana, unaona ngoja basi afanye kwanza na huyo. Yeah.
Sawa. Una nyimbo zako mwenyewe ambazo tayari ushazifanya labda project official za kwako?
Yeah, zipo nyingi lakini nimetoa nyimbo mbili. Kuna mmoja unaitwa Raha, mwingine unaitwa Hela.
Okay.
Na hiyo ilikuwa mwaka jana. Basi nyingine sijaziachia bado.
Kuna kasumba ambayo watu wengi sana wanayo kichwani, I mean inaendelea au watu wanayo hiyo scenario kichwani kwamba kwa asilimia kubwa wasanii wa kike hasa wakiwa wanapambana kwenye mziki, ni kuna changamoto nyingi sana ambazo wanakuwa wanapitia ambazo sometimes zinawashusha mzuka au zinavunja moyo kabisa kuweza kuendelea na mziki, kwa sababu wao ni watoto wa kike, wengine hawezi, maproducer wanakuambia bwana, huwezi kukutengenezea hit au kukufanyia hit mpaka uwe na niwe na mahusiano na wewe. Wewe kama mtoto wa kike mpaka sasa hivi unaambia umetoa project mbili, unapitia changamoto gani hasa ambazo sometimes zinakujenga lakini muda mwingine labda zinakuvunja moyo, lakini uache, labda unaamini kile unachokipambania?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho inabidi tukiweke sawa.
Kwa sisi watoto wa kike changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo ni ambazo zinaepukika. Huwezi ukaniambia producer akakuhitaji kimwili ukashindwa kukataa kisa wimbo.
Sasa sikumbuka unataka hit hapo, unakuta una miaka mitatu unahangaika utafuta hit tu moja.
Kwani unajua pia inabidi sisi wenyewe watoto wa kike tujiangalie vizuri. Kwa mfano, kazi sasa hivi zinahitaji uwekezaji. Inahitaji uwe na pesa ndivyo uweze kufanya kazi. Kama huna, kwa nini usitulie utafute uteni ufanye? Unaona hapo ni labda ukiwa unataka kuforce. Kwa mimi sasa hivi unaona sijatoa kazi nyingi. Kwa nini? Kwa sababu sina uwezo wa kuwa na hela ya kuwekeza zile kazi zikaenda. Kwa hiyo naona ni bora nikasubiri nijitafute then nitoe kuliko kuingia huko kwenye hizo changamoto ya kwamba ili nikusimamie inabidi uwe mtu wangu, ili tufanye kazi inabidi hivi. Hivyo vishawishi huwaga tunavileta wenyewe. Unakuwa una haraka na kitu ambacho kama kipo kipo tu. Simaanishi kwamba tushindwe kupambania ndoto zetu, hapana, lakini kwenye kupambania ndoto yani sijui nisemeje, usifanye kuwa mtumwa wa ndoto zako. Yes, mimi nina ndoto kubwa, natamani sana kufanya hivi, lakini nikijiangalia na miaka 19 still nina muda. Kwa changamoto nyingi sana zinaepukika.
Ishawahi kutokea lakini changamoto kama hiyo labda tengeneza muziki kutako labda kimahusiano na producer labda msimamizi,
Zinatokea. Mara nyingi zinatokea, lakini ya nini sasa? Unaziepuka tu, sio lazima yani. Kwa sababu producer yupo mmoja, meneja hayupo mmoja, huwezi jua Mungu amekupangia yupi aje kusimamia. Ipo hivyo.
na ikitokeaga hivyo hao watu unakuwa unawakataa au inakuwaje? Yani hapo urafiki unaendelea au maana sometimes ndo unakuta producer wako labda mna mazoea labda miezi miwili mitatu mshajuana, afu anakuja kuletea michongo hiyo, unakuwa nazo vipi?
Unajua hapo sasa kuna vitu viwili. Kuna mtu kukuhitaji wewe kwenye mahusiano. Sio lazima uwe na mtu kwenye mahusiano, kwa una uwezo tu wa kumwambia kwamba hatuwezi kuwa kwenye mahusiano. Lakini kuna ile mtu anayekuhitaji, anahitaji wewe umlipe kwa kutumia mwili wako. Hivyo ni vitu tofauti. Kwa mimi inategemea na mtu amekujaje. Unamcancel tu. Yeah.
Safi sana. Mimi napenda the way unavyotoa fact zako. Kuna watu wanajifunza pale. Okay, by the way, mziki bwana wa Bongo Flava una changamoto nyingi sana. Juzi kati hapa Billnass alishalalamika kwamba kuna uchawi, kuna kudhurumiana na vitu kama hivyo. Moja ya ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Puu alimshirikisha Jay Melody, anakuambia mpaka leo hii tunavyoongea 2025 hajawahi kupata hata senti 5 ya mapato kutoka kwenye ile ngoma yake. Ukiangalia Billnass ni msanii mkubwa na mafanikio makubwa tu, ushaelewa, lakini bado pia anakutana na hizo changamoto. Wewe kama upcoming umejiandaa vipi?
Nimejiandaa na yote wanayoyapitia ni tunajifunza huku chini sisi. Kwa hiyo nimejiandaa na namuomba Mungu nisipitie changamoto kama hizo, lakini nimejiandaa na nasubiri nione. Lakini sijajiandaa kama nitapitia hizo changamoto au nini. But I'm ready yani kukabiliana na chochote kitakachokuja.
Moja ya ndoto yako ni kuchukua Grammy siku moja kupitia kipaji chako, muziki wako.
Yeah, sio tu Grammy.
Grammy.
Moja, mimi ndoto yangu ni kuja kuwa kama Tyla.
Taylor Swift.
No?
Taylor who?
Tyla, mjui Tyla?
Tyler, I know her. Tyler, there's so many, so watu wanaojiuliza hapo Tyler yupi?
Tyla.
Tyler the Tyler ambaye anakuja kutuachia album yake kesho kutwa.
Yeah.
Okay. Kwa nini unatamani kuja kuwa kama Tyler labda?
Binti mdogo ambaye ana ndoto kubwa na amebeba vitu vingi akiwa kwenye umri mdogo. Kwa anani-inspire sana.
Wow. Okay. Safi sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama Gladi. Amanda umefika hapa hujatupa zile ladha zako ambazo tumekuzoea kule. Unajua mashabiki wanafurahi sana the way unavyokuwa unamjibu Amanda. Hivi hujaomba hata remix bwana Zuchu bwana, hata kumDM pale mtu ufanye kidogo kingoma fulani ki remix hapa, yani uimbe verse ya kwanza afu mimi nitokee verse ya pili pale nikujibu.
Mimi nitamani hata nimDM nimshukuru kwa sababu comment yake tu imesababisha mambo mengi sana kwenda.
Okay.
Lakini ukiangalia DM ya Zuchu, Zuchu huwezi kumtumia message kokote. Kwa nahisi tu atakuwa ameona kwenye posti zangu zote nimetoa shukrani pale.
Okay. DJ, I hope uko na sisi. I think this is the time Watanzania nao waenjoy bwana, muenjoy Amanda wao. Sasa yale majibu yote Ambayo Zuchu alikuwa anajiuliza huyu Amanda ndo nani ndo nani, sijui anampigia simu sijui nini. Sasa tuko naye Amanda hapa na anaenda kutuplaya. We got beautiful Glad in the building,
Yeah. They call me Glad TZ.
aka Amanda.
Wagwan. Sikia, nafosi njia ila tatizo kutoka, kila siku nastawi ila tatizo kuota, kila siku sisogei, tatizo ni nini? Nikikaa nikiwaza naona tatizo ni mimi, wale wote msonipenda tatizo ni nyinyi, nishafukuzwa kazi tatizo usingizi, mama kanyoka sana tatizo mdingi, we hapo unadhani tatizo ni nini? Oya, tatizo ni nini?
Tatizo ni nyinyi.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni nyinyi.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni nyinyi.
Sikia. Dada una sura nzuri, tatizo kitambi, nyuma umenyoka sana, mguu kimambi, pombe napenda sana, tatizo ni zambi, tushamaliza shule, tatizo ni kazi. Oya, tatizo ni nini?
Tatizo ni nyinyi.
Sema tatizo ni nini?
Tatizo ni nyinyi.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni nyinyi.
Sikia. Ankotia anakwambia mtoto omba sasampa, sisi tunaomba ila tatizo wa kaka, na hata wakikupa cha moto na kipata. Ah, we mjomba we dotnata, oya, tatizo ni nini?
Tatizo ni nyinyi.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni nyinyi.
Sikia. Ah. Ex wangu anataka turudiane, sina muda huo, steji nilofika siwezi hata kurudia nguo. Ana akili za kitoto, yani ye tofauti yake na watoto. Umeme ukirudi asemagi huo, ndio tuliachana kwa baya, misa chuki la mambo nafanya right now ni kama school kid, simuongelea na niongelea this nigga stupid na tabia za kidem, kilichobaki avishwe. Ex wangu ana maneno ila vitendo sio. Of course alinidanganya vitu vingi miaka hiyo, aliniahidi na kununulia jipu lenye mbio, wakati yeye anamiliki vijipu kwenye makalio. Sikumuacha kwa baya, hata ungekuwa wewe usingeweza. Na vangu nguo moja daily kama fando magereza. Ukiona nakusifia ujue anabania fedha, ukiomba ya kusuka na kwambia ukinyoa unapendeza. Yeah. Sikia. Sijutii kuyafanya maamuzi ya kuachana, naona kama nimechana na mbuzi. Kwanza na bichwa sijui alimpiga tawile, maji ningezaa mtoto ana kichogo kama kile. Kwanza kwa kipi namkumbuka, au nuksi za ukoo au wenye husda. Inaonekana ex alikuwa na nuksi ya kutupa, maana baada ya kuachana tu mambango amefunguka. Aha, anayekupenda kukudumia sukumi, wanadeti watu kama ex wangu asifuni. Hivi yule ni ex au muuni? Kazi yake kuuliza umekula, kati hizo hela za kula hazitumi. Majirani wa ex wangu mlindeni ex wangu asijejua mwaka huu anaposti status aniweke leo juu, alafu mimi nilivyomshare status zake si view.
Yeah.
Sikia ex. Hey. Kwanza sijala hata ukinipostia mipasho misoko tena utashia kula kwa macho. Kwanzia wewe hadi hao marafiki zako waliokuwa wananitaga shem kinafiki wote mlizani tukiachana nitalia eti kibwege, moyo umekomaa uwezi ukalivunja lizege. Nilivyokuchoka hata dunia nzima tukibaki mimi na wewe, kuliko kukupa wewe niko tayari nijimege.
Ex na ndazi, tunachagua nini hapo? Bora ndazi. We done, yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.